Offices for this function, of which we are proud of. Thank you very much for making yourself available this morning. Nilikuwa nawashukuru kwa kuweza kupokea mwaliko wetu kwa kuweza kuja SportPesa asubuhi ya leo kwa ajili ya function yetu hii ndogo, lakini bado ni kubwa. Hii function is all about your performance, Simba Sports Club performance. And here it brings me to another point to congratulate you not only for this season, but for the previous 3 seasons you guys have registered exemplary performance, clinching the championship, football championship here in Tanzania. And you are the only club which we have been sponsoring to have registered 3 consecutive premiership winning. So kudos to you guys, all of you. Thank you very much. You have made us very proud. We are a big brand here in Tanzania and in the world. SportPesa is a big brand. SportPesa sponsors big clubs in the world. I will say in the world, because when you sponsor a club in the UK, that is the world. So Simba is among the best clubs being sponsored by a big brand like SportPesa. It's not easy to be associated with SportPesa. Once you're associated with SportPesa, you need to show your prowess in the field. And this is what you Simba you have done. And also, thank you very much for having registered winning yesterday for beating Azam. Yeah. I could see the sparks in war coming not far from now. So you guys, you better be prepared for that battle, because you want to win the FA Cup as well. Do you? You want to take everything. So there's a very narrow bridge here you have to cross, not far distance from today. Lakini niseme Simba wamefanya vitu vizuri sana. Najua miongoni mwenu mnatambua association yangu mimi na upande wa pili. Lakini when I'm here, nikiwepo hapa na angalia vitu from professional point of view. Nilikuwa nazungumza na CEO. Mimi napenda sana kuwa professional all my life. Na pale ambapo ninatoa pongezi nazitoa kwa dhati kabisa. Look at this. Tangu sisi tumeanza sponsorship na Simba Sports Club na Young Africans, tulikuwa na Singida, then now Namungo. It is only Simba Sports Club which have been winning our awards in the seasons 17, 18, 18, 19, 19, 20. All three sponsorships, no, championships consecutive, 3 years. Hiyo ni achievement moja kubwa sana. Lakini pia we paid for having reached, I don't know, quarterfinals or something in quarterfinals, African Championship. It's not a small thing, it's a big thing. We gave you guys 50 million shillings for that. So in total, in a span of three years, you guys you received from us only as bonuses 350 million shillings. Ni jambo kubwa sana. It has never happened katika nchi hii kwa klabu ambayo inakuwa inapata udhamini na wadhamini wakaweza kulipa kitu kama hicho. Sasa niseme tu kwamba leo ni siku nyingine ambayo tunakuja kuwapa zawadi ya kuwa mabingwa, na najua mmefanya kazi. It was not easy to win. We know Tanzanians infrastructure when it comes to traveling. Unacheza Namungo leo, kesho unakwenda Musoma, unarudi tena Dar es Salaam, mara umerudi Musoma. Hata kama unasafiri kwa ndege, bado it was not easy for you guys to be able to register victories na mkapata ubingwa bado mechi ngapi sijui, mechi 7 sijui kabla. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Hivyo sisi tunasema we are happy with the sponsorship, and I believe the same is from Simba Sports Club.
Na kwa hali hiyo tungependa tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi likiongozwa na head coach, upande wa executives ukiongozwa na CEO, sponsors wenu, na pia Mr. Mohamed kwa kazi kubwa ambayo imefanya pamoja na kuwafanya wananchi wa Tanzania na wapenzi wa Simba waweze kufurahia ubingwa wenu. Hivyo hongereni sana na karibuni sana SportPesa. Hongereni sana, asanteni sana.